Yaani kwa wao golikipa ambaye mimi atanitia hofu, ambaye huwaga na hamu sana nimfunge, ni bwana mdogo ambaye apate kabisa nafasi, Ali Salim.
Ali Salim.
Ndio namnaye sana, maana hao wote tayari nishawapiga. Yule mtoto tangia kikaa golini mimi sijawahi kumpiga sana.
Ndio na hamnaye sana. Kwa hakika yule kidogo anaweza akayumbisha.
Tangia ngao ya jamii awepo, mimi sijapata ushindi kwa huyu mtu.
Kwa hiyo ndio na hamnaye sana.
Tukaenda matuta akanipiga mbili.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwa hiyo akina hao wengine wote wakubwa wakubwa, Lucky Lady, sijui Manula, hao wakutisha wao.
Wote wote walishaokota, ila yule mtoto bado. Kwa hiyo na uhitaji naye sana, lakini kwa na uhitaji naye, ila wao hawamwamini. Wanajua kwamba miamba wamejipanga, wana kisasi na wewe, hawezi kumweka pale.
Sio kwamba hatumwamini.
Unaona?
Unaposema hatumwamini unakosea.
Ndo.
Sio kwamba golikipa tumwamini, ni golikipa wetu tumemsajili, na wewe lazima umkumbuke. Kwa sababu gani? Kafanya makubwa, ndio maana hawezi kutoka kichwani.
Ndio maana nimempa appreciate.
Mimi nina magolikipa wengi sana ndugu yangu. Nina store ya magolikipa na wote viwango vinaendana. Kwa nini namtumia Camara? Mimi nataka nitengeneze cha kwanza mashindano msimu mzima uishe nina golikipa bora. Unampateje golikipa bora bila kumwanzisha golikipa akacheza mechi mtawalia? Ndio maana unaona Simba anadaka nani? Anadaka Camara, anataka ugolikipa bora. Na makipa hata kama ukiwa nao saba hawezi wakaingia wote golini, anaanza golikipa huyu mmoja. Lazima hata kwenye vikosi kuna wachezaji 32 mpaka 30, 30 na ngapi. Lakini unaanza na first 11 wachezaji 11. Sasa
Sawa bosi. Bwana, wewe pamoja na wewe unamwandaa golikipa bora, yeye anakuambiaje? Mfungaji bora, si ndio? Mchezaji bora lazima anamtoa huku huku kwake.
Kwake mtani? Hapana, sio kweli. Hilo halipo.
Lakini si ndo wameanza kuvionyesha vitu.
Kiaje? Yani utofauti upi ambao unakufanya ndugu mtangazaji kwamba uamini kwamba wamevionyesha? Maana kama
Wao mechi zao wanavyozionyesha na wao wanavyodai kwamba wanakwambia wanaenda kwa vitendo, si ndio? Wanaanza kukuambia kwamba wanavyowanao washambuliaji wanaanza kutofautisha uwanjani. Ndio maana anakuambia kwamba kipa bora hata kama ukiubeba yeye ataandaa huku hivi.
mimi narudia swala la kwa mfano golikipa bora, unasema kwamba wanamwandaa. Mpaka hapo hata wenyewe wanajua tuzo ya golikipa bora hawana, hawako nayo mpaka sasa hivi. Hata kama ligi clean sheet mjomba, clean sheet.
Kwa kigezo kipi sasa ndugu?
Ni nne tu nimefikiria.
Clean sheet.
Sasa wanarudi kwenye save.
Bado nne.
Save?
Wanarudi kwenye save, clean sheet ndio mzee, wanarudi kwenye save.
Clean sheet zinaangaliwaje? Bana, umedaka mechi kadhaa, si ndio? Una clean sheet ngapi? Labda huyo ana 14, huyo ana 10. Kwa hiyo pale kipa bora anakuja kutoka ambaye ana clean sheet ngapi? Nyingi. Swala la save likishatokea, labda sasa kama kuna wanatuzo ya save bora, labda ndo wanaweza wakahusika, lakini unakuwaje golikipa bora kisa eti una save nyingi za kutosha ila umeruhusu nyavu zako kutikiswa? Mimi golikipa wangu ameruhusu magoli machache, ana clean sheet za kutosha, nina kila sifa ya kuwa clean sheet ana 15 kama sikosei,
Zote ngapi? Ana 14.
14.
14. Sasa wake hajiulizi ana ngapi?
Wangu ana ngapi? Wangu ana ngapi?
10.
Hapana, wangu ana 11.
10?
Ana 11, ana 10.
Kuwa na kumbukumbu vizuri.
Tofauti ni 4.
Mimi ninavyojua wangu ana kama sijasahau ni 15 14.
Na kesho kutwa unaweza kucheza ya kesho.
Kesho kutwa hauna clean sheet kesho kutwa mjomba. Mimi ndo natoka nao naongeza natanua wigo. Alafu hilo la ufungaji bora. Unasema unakuwaje mfungaji bora? Umeniuliza kwamba kuna si nani wanafanya kwa vitendo. Mimi nikiangalia wafungaji bora wangu ambao nategemea ni goli distance ya goli moja tunaoachana nao. Huyu kwa mfano Mzize ana goli 10, Dube ana goli 10, ana goli 10 10. Mimi wa kwangu ana goli 9 ambaye ni Ateba ana goli 9, si ndio? Mkwala ana goli 8. Kwa mjomba goli 8, goli 9 kwa 10, goli moja sio kitu, afu nacheza naye Jumamosi. Kwa na uhakika Ateba anaweza akajaa kambani, akalingana mechi na kwa anakuwa na goli.
Babu na wachezaji wa kuwatengeneza au magoli yatengenezeke.
Ndugu yangu, mimi nina wachezaji, unasikia?
Wao wanatengenezeana nafasi, unaziona wanazotengeneza.
Nina wachezaji watatu wamehusika takriban kwenye magoli kama sikosei 38 30 na kitu, watatu. Nina Dese Mkwala, nina Awa, nina Ateba. Hawa combination ya wachezaji watatu ni karibia magoli yote aliyofungwa na Simba. Unaanzaje kuwabeza? Mtu anatoka na hat-trick. Tena goli sio kwamba hazina makando kando. Juzi tu hapa Costa amepasuka goli zenyewe za mtu ambaye hata hachezi. Amecheza dakika chache sana lakini ana goli 8.
Kwa nani umezipata kwa nani?
Coastal Union, timu inayoshiriki ligi kuu.
Coastal.
Coastal.
Kosta wanasema kwamba wale walishawazoea karibia misimu sasa mitano sasa hivi kwamba wanawapa clean sheet.
Basi hawamwamini nani Mkwala? Tarehe 8 yupo.
Sasa ngoja hapa nikuuliza afu nirudi kwa mtani bana. Wao wamesema yani katika kikosi chako chote wakimfikiria ni mmoja tu pale, Mpanzu.
Nani?
Sasa wewe unadhani ukiwaangalia pale ukawatathmini nani anaweza akakusumbua ama ni kikosi kizima?
Pale Yanga. Pale Yanga nikianza kwa lugha nianze kuangalia kwamba mpira niongelee mzungumzie mpira. Mchezaji mmoja ambaye kidogo Huwa ananimotivate kidogo, navutiwa naye mpaka nitaka kuonyesha nia za kumsajili. Labda ni yule wanayemuita Mbappe wa Kimbu, ni shabiki wake sana, namkubali Max Nzengeli. Yule kidogo akiamka na siku fresh, aidha labda kocha akaamua aanze naye, wanaweza wakatoa. Ila wakisema muachie, naomba tu lakini kocha asinizingatie maneno yangu yule. Ila tofauti na hapo sioni mtu mwingine. Nzengeli tu mimi ndo naye mhofia.
Pale kati.
Pale kati wao hamna. Kwa watu nilionao hamna.
Aucho.
Aucho wewe unamjua wewe, mimi pale kati hauna. Hivi unamkaba wewe. Hivi wewe uogopi ndugu yangu? Kagoma anakabwa na nani yule?
Bwana, ngoja tumalize, tufunge mjadala kwa hivi bana.
Kagoma anakabwa na nani brother?
Tufunge mjadala kwa hivi, nitarudi hapo, nitamaliza na swali moja, nitamaliza maswali mawili. Kwa hiyo kombe tunalo hatuna?
Kombe tunalo na tunatamba nalo.
Na mnatamba nalo?
Ubaya ubwela, ubaya umerudi ni neno la Kizaramo.
Mtalichukua.
Mimi sio Mzaramo lakini nimeelewa maana yake, nimefuatilia. Ubaya ubwela.
Sasa si Azam aliwaambia ubaya umala maana yake ubaya umekatika na kweli ulikatika.
Kwa mechi ya Azam.
Sasa aliwaambia ameshaufuta. Kwa hiyo kama kaufuta uogope.
Siwezi kuogopa mimi ubingwa, ninachoangalia ni ubingwa ndugu yangu. Mimi nimepoteza ubingwa muda mrefu, nina machungu na ubingwa.
Ndio.
Mimi nina watu ndugu yangu.
Sawa. Bosi, bana kuna kitu kakizungumza hapa bana.
Na
Yaani kitendo tu cha clean sheet yeye kuzipata nyingi anakuhakikishia kwamba wewe huna beki.
beki mimi ninao. Beki?
Sasa Diarra ametikiswa anasema.
Na zile clean sheet ya Diarra ukumbuke moja kwa moja hajacheza, kuna mechi alikuwa nje kwa ajili ya majeruhi. Mechi ngapi?
Moja.
Sio moja, mechi kama tano hivi.
Mechi 4 sio 5.
Ya kwanza kadaka yule ya nani Coman.
Komana.
Hizi nne zilizosalia, nne kama sio tatu, Msheli. Na zote hajaruhusu. Kwa hiyo kama angecheza hizo zote, nafikiri sasa hivi angekuwa amelingana.
Kwa kumbe shida ni washukuru. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba washukuru kwamba injury ya majeruhi.
Injury ile ya nani? Bas, yule kwa Tanzania hii hamna kipa kumweza yule. Kama mwenyewe anafikiri anaiga kutoka kwake.
Sasa bana mimi nataka niulize, je, kama kwamba unabaki nalo ama unampa kama yeye alivyoamua kukupa ngao ya jamii?
Kombe ninalo na kombe nitalichukua.
Inabaki Jangwani.
Linabaki na mwakani tena msimu ujao litaendelea kuwepo pale. Labda afanye maboresho.
Lakini sasa kitu kingine anasema kwamba bana, hebu niambie kwanza maboresho afu nitakuja nikwambie nataka kuambia kitu.
Maboresho yangu kama nataka tena kombe lake, kama alisema yeye sasa hivi anatafuta vijana. Ule ukuta wake wa wazee auvunje wote.
Ukuta wazee wapi tena ndugu yangu? Wale Shemaloni ni mfundo.
Maana hawezi kuniambia kwamba Shabalala na miaka 23.
Ni
Shabalala yule mimi tangia nipo nasoma primary anachezaga.
Amekuwa tena.
Tangu nasoma yuko pale.
Ndio.
Haya, tuachane na huyo. Kapombe kazunguka sana. Bado anakuambia yuko ana miaka 20. Age imempita.
Bwana sasa hii hapa la mwisho kabisa. Yeye anasema kwamba nyinyi kinachowabeba bado mna ugamondi ndani yenu, kwamba ile principle ya Gamondi inawabeba, kwa hiyo anakwenda kuifuta, ni kweli?
Ya Gamondi kwamba ya kufanyaje kushambulia sana.
Yaani zile plan alizowapa Gamondi bado mnaishi nazo, kwa hiyo yeye anazijua.
Kwamba Gamondi ile ni kama nilivyotangulia mwanzo kusema dabi haitochezeshwa na huyu kocha. Dabi watatumia wachezaji wangu ujuzi wao binafsi walionao. Tuizi kwa kocha tutaiba vitu vidogo sababu sio mzoefu, hajawahi kucheza dabi. Sina uhakika kama alichezesha dabi yoyote.
Hajawahi.
Hajawahi, ehe. Kwa hiyo wachezaji wataipambanua kwa uwezo wao binafsi.
Lakini alikuwa hapa hapa Bongo mechi alikuwa anaziona.
Sawa, unaweza kawa hapa naziona kuziona kawaida, tofauti na ile kukabidhiwa kitu mwenyewe kwamba hebu simamia hapa. Sawa, ni ngumu. Mimi naweza nikawa ni kijana mkubwa pale nyumbani, father yupo kaniachia, bwana ongoza familia, nitateteleka.
Sawa sana.
Tayumba yumba kidogo.
Sawa bana, kushukuru.